Moja ya mipango ambayo yupo nayo Harmonize hivi sasa ni kumiliki private jet, kwa maana ya ndege binafsi, na jambo hili Harmonize ameweka wazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na ukipita hivi sasa kwenye ukurasa official kabisa wa Harmonize utakutana na hii posti ambayo inaizungumzia hapa, na kwenye caption kwa kweli ameweka maelezo marefu akizungumzia mipango yake ya kutaka kumiliki private jet. Na jambo hili sio mara ya kwanza kwa Harmonize kuzungumza mipango ya kumiliki private jet, na hii itakuwa ni mara ya pili. Nakumbuka last time ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2023, Harmonize aliibuka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutangaza mpango wake wa kumiliki private jet kwa hapo baadaye. Na kwa mara nyingine tena mwaka huu 2024 Harmonize anaibuka tena huku mitandaoni na akisema kwamba ana mpango wa kumiliki private jet na mipango yake na ndoto yake bado iko pale pale. Na hivi sasa kama utabahatika kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana na hii posti ambayo inaizungumzia hapa. Na kwenye hii posti Harmonize alitanguliza picha ambayo ikimwonyesha yupo na mpenzi wake Posh Queen, lakini hii ilikuwa ni moja kati ya safari ambayo ilikuwa inawalazimu kwenda kupanda ndege. Inawezekana ni nyakati za alfajiri sana ama inawezekana ikawa ni nyakati za usiku sana. Na kwenye upande wa caption kubwa ambalo amelizungumza ni kuhusiana na mpango wake wa kumiliki private jet, na hii ni ndoto yake ya muda mrefu ambayo yupo nayo, na ana shauku kubwa sana kuona kwamba siku moja ndoto yake ya kumiliki private jet inakamilika, na kitu ambacho kinamfanya aweze kuwa na shauku ya kupambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha kwamba anakamilisha ndoto yake ya kumiliki private jet ni pale ambapo anapomuona mpenzi wake Posh Queen hapendi kuamka nyakati za alfajiri sana au usiku sana kwa ajili ya kwenda kupanda private jet. Kwa maana Posh Queen, moja kati ya kitu ambacho hakipendi ni kuamka nyakati za alfajiri sana ama nyakati za usiku sana kwenda airport kwa ajili ya kwenda kupanda ndege na kuelekea kwenye safari ambayo wanahitaji kwenda. Lakini siku ambayo Harmonize ataweza kumiliki ndege yake binafsi kwa maana ya private jet itakuwa ni jambo bora kwao, kwa sababu itakuwa wanajipangia nyakati za kusafiri, muda ambao wanahitaji wao wenyewe, kwa sababu wao itakuwa wanamiliki hiyo private jet. Na itakuwa pia shida kuamka nyakati za alfajiri ama nyakati za usiku na kuelekea airport kwa ajili ya kupanda ndege, itakuwa hiyo shida tayari imeshaondoka. Na pindipo pale ambapo mpango wa Harmonize utakapokamilika kumiliki private jet, itakuwa pia anaungana na mastaa wengine kutoka barani Afrika ambayo itakuwa wanamiliki private jet. Na miongoni mwa msanii mkubwa kutoka Afrika ambaye kwa sasa anamiliki private jet ni Davido, na wasanii wengine pia wakubwa ambao tayari wamekuwa na mafanikio ambao wanamiliki private jet. Au neno lako ni lipi kumuona Harmonize anatangaza kwamba ipo siku atamiliki private jet? Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.